اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. إخواني وأخواتي في الله، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, popote pale wapenzi watukufu mlipo duniani na mnaofuatilia vipindi vyetu hivi ambavyo vinaruka kupitia Maalim Shabani Online, kwa kweli mambo ni mengi kweli kweli. Tunapata masala mengi, tunapata maswali mengi, lakini ukweli wa mambo ni maswali ambayo yenye faida. Yani mtu anauliza swala ambalo lina faida. Ndugu yangu mtazamaji, mmoja katika watu ambao leo tutakuwa tuna maswali hapa ambayo yaliyoulizwa na watu kawaida, mimi nakuja kuwajibu wapenzi watukufu kupitia maswali wanaouliza wale watazamaji wetu yaliyokuwa yenye faida, basi huyaleta hapa kwako, lengo na makusudio na wewe uweze kufaidika na masala hayo. Ndugu mtazamaji, mmoja katika wadau au wafuatiliaji wa Maalim Shabani aliuliza swali moja. Aliuliza swali moja, alisema, shekhe, mimi nimekwenda kutibiwa kwa bwana mmoja, yeye alijinasibu kuwa kwamba anatumia Qur'ani, lakini baada ya hapo baada ya kipindi ananitibu hatima ya siku tukafika katika tiba yetu, huyu tabibu alimuagiza huyu mgonjwa, alimwambia bwana, tiba hii ili sasa ikamilike tutahitaji tupate vitambaa vya aina tatu: kitambaa cheusi, kitambaa chekundu na kitambaa cheusi, kitambaa chekundu na kitambaa cheupe. Akasema tukipata hayo tupate na kuku mwenye rangi nyeupe, asiwe hata na doa. Tukishapata hivyo vitu basi tiba itakuwa imekamilika. Lakini huyu mtu alikuwepo kwamba ajinasibu kuwa anasoma Qur'ani. Sasa je, Maalim Shabani, je, hapa mimi nilichofanya moyo wangu ulisita, lakini kwa sababu nilikuwepo nipo katika dua, alisema kwamba nilimpelekea hivi vitu. Je, nitakuwa na mimi nimefanya ushirikina au je tiba hii ya sampuli ikoje? Yeye aliniuliza hivyo. Watukufu wa Islamu, siku zote twasema na siku zote huwa tunazungumza kwamba katika masala ya tiba, ya kisheria, tiba ambayo straight kwamba anaelekewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zanguni, swala la kitambaa chekundu, yani rangi ikahusiana na mnasaba wa dua, huu ni mtihani kiufupi, ni mtihani. Na kama huyo mtu au ni ustadhi huyo aliyokuambia hivyo anahitaji kitambaa chekundu, anahitaji kitambaa cheupe na cheusi, na anahitaji kuku mweupe asiyekuwa na doa, lengo tiba ipate kukamilika. Hiyo sio tiba ya Qur'ani. Labda ameweka tu mwamvuli wa Qur'ani na tibia kwa Qur'ani, lakini chini ya kapeti ana majambo yake. Kiufupi, huo ni ushirikina kama ushirikina mwingine, kwa sababu hilo jambo ukilitafuta katika vitabu vya kisheria huwezi kukutana nalo. Ukiacha katika vitabu, hata mashehe au wale waliotufikishia dini, maimamu wale, hakuna imamu aliyetumia kitambaa chekundu, cheupe na cheusi Kwa ajili ya kufungamanisha na tiba. Ukweli wa mambo, Mtume sallallahu alaihi wasallama sisi ametuachia Qur'ani na Sunna, humo shifa ziko humo, hivyo vitu havipo wala hahusiani. Na mara nyingi sana ukikuta mtu anahitaji kitambaa chekundu, cheupe na cheusi, basi fahamu ya wazi kwamba huyu tabibu anatumia mashetani wa kijini. Yale mashetani ndiyo yanahitaji hivi vitu, kwa sababu hata wale waganga wa kishirikina haya ndiyo mambo yao. Haiwezekani tiba ya Qur'ani na tiba ya kishirikina isiwe na tofauti, si kweli. Na kwa nini amtake kuku mwekundu na kama kuku mweupe? Akija atakwambia huyu tunamchinja tu kwa sababu ya sadaka tu. Tunamchinja kwa sababu ya sadaka. Kwanza hakuna kafara ya sadaka ya ndege, hicho kitu hakipo. Sadaka inayokubalika ili mtu matatizo na tumehusiwa kuchinja na imethibiti ni mnyama kama kondoo, mbuzi, ngamia, ng'ombe, ngamia na kuendelea. Mshanifahamu vizuri. Ukiwa na uwezo wa kuchinja mbuzi, kondoo, hii imethibiti hata katika Qur'ani. Ilifanyika kafara ya kumnusuru Nabii Ismail, alitaka kuchinjwa, basi pakaliplesiwa baada ya kuchinjwa Nabii Ismail akachinjwa kondoo. Sasa hii kidogo ina asili, hii ina asili. Na hata zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuchinja mnyama kisha akamtoa sadaka yule mnyama, ilithibiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja walichinja mnyama. Baada ya kuchinja akapikwa yule mnyama, wakala masahaba wote. Alafu kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawageukia masahaba akawaambia, latusalunna yawma idhin anin naim, siku ya kiyama pia mtaulizwa kwa hii neema tulioitumia hapa, pia mtaulizwa siku ya kiyama. Inaonyesha kwamba alifanya hicho kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam, alichinja mnyama afa akamgawa, akatoa sadaka. Imethibiti pia alichinja mnyama akamtoa sadaka afa akasema sadaka ya au thawabu za mnyama huyu kumchinja zimwendee kipenzi changu Bibi Khadija. Kimwendee kipenzi changu Bibi Khadija. Mtume alishawahi kufanya hivyo, lakini haikuthibiti kwamba alichinja ndege au alichinja kuku au alichinja bata. Na hata katika kiakili tu unakuta hata katika hii misimu ya hija ambayo tulioenda nayo, wewe kusanya kuku wako 50, kuku 50 ukichinja nyama yake haiwezi kufika na mbuzi mmoja, lakini ukichinja ile siku hujahesabiwa thawabu moja upati ya kuchinja, utapata tu thawabu labda tu ya kula tu chakula, labda umegawa sadaka, lakini kwenye ule mfumo wa wale waliochinja kulipa thawabu katika yale masiku matatu ya kuchinja, wewe haumo wala uhesabiki, japo nyama ulizopata ni nyingi, kwa sababu kinachokusudiwa sio nyama. Ndio pale Allah asema lan yanalu llaha luhumuha wala dimauha, haimfikii Mwenyezi Mungu nyama zenu wala dama zenu wala damu zenu mnazozichinja kwa hao wanyama, lakini kinachomfikia Mwenyezi Mungu ni ule uchamungu wenu. Sasa je, mtu anachinja ndege amelipata wapi? Watukufu wa Islam, kama kuna ustadhi au mtu yoyote umekwenda kwenye tiba, ndugu yangu uliouliza suala lako kwamba kisha akakwambia lete kuku mwekundu, lete kitambaa chekundu, lete ili tufanye kuchinja, basi hiyo inakuwa si tiba ya sawasawa, hiyo itakuwa ni haramu. Na swali dogo utajiuliza, kwa nini kama anakusudia kutaka kufanya sadaka, kwa nini akichinja mnyama huyo mnyama akikuitia huyo kuku aliyomhitaji, kwa nini awe sharti awe na rangi tu? Kwa nini awe na rangi nyeupe kama yeye kwa anakusudia sadaka? Kwa sababu hata katika kuchinja kwa kisheria wanaokwenda wale mahujaji na sisi tunaofika ule msimu wa hija katika kuchinja, hakuna sheria ya rangi. Rangi wala haihusiani katika ibada ya kuchinja. Mnyama awe mweusi totolo, mweusi haonekani doa hata kidogo, au awe mwekundu mtupu, awe rangi yake imechanganyika ovyo ovyo kama chui, ataangaliwa zile sifa, hajakonda, hana kasoro ya ulemavu. Mshanifahamu vizuri eh? Mnyama awe amenenepa, awe mnyama ambaye ni mzuri. Hiyo ni miongoni mwa taratibu, lakini swala la rangi halipo. Sasa tabibu anakuambia mlete kuku wa rangi fulani. Kwa nini alipointi kwenye rangi? Ina maana anayetaka hapa sio tabibu, ni shetani wake aliyekuwa kichwani ndiye anayehitaji hiyo rangi, na huyu anakutia kwenye kufuru na anataka humtii yeye, na yule mtu ambaye mwenye kumtii shetani, basi huyu hatakuwa amepata upotevu wa hali ya juu. Ndugu mtazamaji uliouliza swali lako, nafikiri litakuwa nimelijibu kwa ufasaha na faida ya watu wengine kwamba hakuna masala ya tiba, vitambaa vyekundu, kuku mwekundu au kuku mweupe, hayo majambo hayapo. Swali lingine hapa limeulizwa ndugu mtazamaji, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maalim Shabani, kwamba mimi nimekwenda kwa tabibu, nilikwenda kutibiwa, lakini mwisho wa siku yule tabibu akaniambia inabidi nikuchanje, yani nikutie dawa. Je, ili swala la kuchanja likoje? Ili swala la kuchanja likoje? Kiufupi, ogopa sana mtu mwenye kukwambia kwenye tiba anataka akuchanje. Ogopa sana, kuwa makini sana. Ndugu yangu, utakuja kuibukia uchawini. Billahi alazim nakwambia. Ukifanya masahara utakuja kuibukia kuwa we ni mchawi, kwa sababu miongoni mwa kuchanjwa ni katika alama zile za chale wenyewe wanaziweka za kichawi, maarufu sana watu wanaita chale tochi. Kokote utakapokuwepo wao wanakuwa na kulimonti, wanajua nini, hata kukuingiza kwenye uchawi. Na ndio maana watu wengi wameingia uchawini sio kwa kupenda, wengine wameingia kwenye mfumo wa kutafuta tiba. Anahangaika, kumbe amekwenda kwa mtu ambaye sahir. Ah, huyu bwana atatusaidia kwenye kazi zetu, hata tumfanye kuwa mchawi. Wewe unaona anakutibia, anakwambia nakuweka kinga kwenye mwili wako, mchawi wowote hatothubutu wewe kugusa mwili wako huu. Unaona unawekewa dawa, kumbe unawekewa uchawi. Mshanifahamu? Hiyo ni hatari sana. Kuchanjwa kuliko kuwa sahihi katika tiba za kisheria ni mtu kufanyiwa hijama. Labda anapofanyiwa chuku lazima uchanjwe na kiwembe namna hivi, alafu uweke vile vikopo vya hijama ili kuvuta kama ni sihiri au damu chafu au mafuta, kuvuta na kutoa. Huko ndiko kuchanjwa kuliko kuwa sahihi. Lakini mtu anakuchanja chale mbili hapa au chale tatu hapa, chale nyingine hapa, huyu anakutia uchawini mzima mzima. Ogopa ndugu yangu mtazamaji. Anakutia unga wa ndere. Unajua unga wa ndere sio sehemu yake kuzungumza leo, lakini ule unga wa ndere ni unga wa kichawi ambao unapakwa hapa, unapakwa hapa, unapakwa na hapa, unavutwa kuingia kuwa katika wachawi. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kwamba uliuliza hilo swali lako, basi jua wazi kwamba hilo jambo si sahihi, na ogopa huyu mtu asikufanyie tena tiba, na tafuta mtu mwingine atakayeweza kukusaidia majambo yako. Swali la mwisho, Maalim Shabani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uliwahi kusema kwamba miski inatumika hata katika kuwadhoofisha mashetani. Je, miski hiyo lazima iwe miski nyeupe? Je, tofauti na nyingine haiwezekani? Unajua kila jambo linaenda kitaalamu. Kauliza swali zuri, tulishali kueleza darasa ya miski kipindi tupo na miski, kipindi tupo na Sheikh Hamisi hapa. Tukasema kwamba miski ni mujarabu sana katika kuwadhoofisha mashetani, zikaelezwa na zile sehemu za kuzitumia. Je, ni lazima iwe miski? Swali anauliza lazima iwe miski nyeupe? Miski nyeupe ndiyo mujarabu, kwa sababu zile miski nyingine sometimes huwa zinawasha, kwa sababu hiyo miski unatakiwa upake mpaka sehemu za siri. Sasa kuna baadhi ya miski nyingine huwa zinawasha, kwa mfano kama miski nyekundu ina mtindo wa kuwasha. Sasa mzuri zaidi tumia miski ile ambayo sisi tumeielekeza katika utaratibu ule ambao kama hii darasa ambayo wewe umeisikia, tumia ile ile ambayo sisi tumeielekeza. Ndugu mtazamaji, haya yalikuwa maswali machache ilikuwa tunataka tuyajibu wapenzi watukufu, na tunapenda kuja kujibia hapa maswali yale yenye kheri. Mfano kama hapa hii ni swali, lakini ndani mwe kuna darasa, kuna watu wananufaika nalo. Watukufu Waislamu, tuendelee kukaa katika tiba ya kisheria. Si lazima tu kumtafuta Maalim Shabani, kutafuta watu wa kisheria hata mtaani kwako huko ulipo, tafuta wale ambao unajua hawa wamesimama vizuri, hawana makando kando katika masala ya tiba zao. Basi kwenye kutibia huko huko ndiko kunako kumkufuru Mwenyezi Mungu. Ndio siku zote huwa nasema bora mtu ufe na maradhi yako, lakini kuliko kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na lingine kumuomba Mwenyezi Mungu asikupe maradhi mazito kiasi ambacho ukamkufuru yeye. Hili jambo unatakiwa kumuomba sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli unaweza ukazidiwa na maradhi. Mimi mwenyewe msemaji natakiwa kumuomba Allah anisimamie, na wewe msikilizaji kumuomba Allah akusimamie, akupe maradhi ambayo akupe mtihani ambao utaweza kuumudu kuutatua kwake. Hilo ndio la kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwalingania wenzetu wasiende kwa waganga wa kuku, waganga vitambaa vyekundu, mambo ya viungu ni hatari kwa kweli. Utakuja kuibukia siku na kuwa na wewe mchawi. Nimewaona wengi wengi na wengi leo ni washakuwa ni wachawi wakubwa kwa kuzunguka zunguka tu kwa waganga wa kishirikina, kwa sababu baadhi ya waganga wa kishirikina ni matawi ya wachawi. Wachawi mle wanakuwa wamejibana. Wewe unasema unaenda kutibiwa kwa mganga anayekutatulia jambo lako, kumbe umeenda kujitegesha kwenye mdomo wa mchawi. Ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa Maalim Shabani, nafikiri nimeeleweka kwenye masala hayo mawili matatu. Hapa tuna ibtalu sihri, ile dawa ambayo ni kubatilisha uchawi tunayo.
Na inaishilia kwa wale wenye kuhitaji inshallah, wengi imewasaidia sana. Hii dawa ni mujarabu sana kwa kubatilisha sihiri. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, tafute hii bidhalu sihiri, wala si ghali. Mau shifa tunayo, yale maji ambayo yenye kusaidia kwa mambo mengi, macho, wenye kusibiwa na masala ya maradhi ya tumbo na mambo mbalimbali. Itumieni haya mau shifa, kwa kweli yatawasaidieni katika mashakili yenu. Wapenzi watukufu, nafikiri maswala niliyoulizwa nimeajibu yale kwa kadiri vile Mwenyezi Mungu alivyoniwafikisha. Allahu wa rasulu, Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi katika haya. Ndugu mtazamaji, usiache kufuatilia Maalim Shabani, tunaendelea kukuletea vipindi mbalimbali vyenye kukunufaisha wewe, dunia yako na akhira yako. Nyuma ya kamera akisimama Alhabibi Suleiman bin Sultani, na mimi ni mtazamaji, ni mleteaji wa vipindi wako ni Maalim Shabani kutokea hapa Ummu Shifa Kulu nzima. Tunasema wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitan pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.